Kiumbe wa kwanza ambaye kazi nzito sana kuishi naye ni mlalamikaji. Hakuna watu complicated kuishi nao kama walalamikaji. Nilikuwa nafundisha mahali, niliwaambia, unajua ulalamikaji ni huruka ambayo watu wengine wamezaliwa nayo. Yaani alianza kulalamika akiwa tumboni mwa mama yake. Yaani yuko tumboni analalamika, amechelewa kutoka, anarusha mateke, analalamika. Kamezaliwa katoto kalalamikaji yako. Wakati mwingine hata kakinyonya, wakati mwingine mama anakuwa hakushiba sawa sawa, kanajaribu kunyonya afu hayatoki, kanalalamika na kung'ata na kupiga, utafikiri kamelipia bili. Kwa hiyo hebu niambie, yako katoto kameanza kuwa kalalamikaji kutoka utoto, alafu huyo baadaye ndo anakuja kuwa mume wa mtu, mke wa mtu, ndo uone kibarua kilivyo. Katoto hako kanaendelea, kanamaliza kunyonya, kameanza kujitegemea kufanya vitu fulani fulani. Mama yake anajaribu hata kakiwa na wenzake pale nyumbani, katoto kalalamikaji, ni shida kukalea. Unaweza kuwa na tutoto twako pale, ukikamiminia chai hakaangalii kikombe chake, kanaangalia vikombe vya wenzake. Yaani utasikia yule umemujazia, we mbona na wewe umejazwa? Umenipa kikombe cha buruu, yule umempa cheupe. Yaani ni paka ili watoto wale kwa amani, inabidi ukatangulize kenyewe. Ukimimina chai umwite mlalamikaji, chagua chai, na hakachagui haraka, kanakaa pale, yaani kanaona kila kikombe katakachokiacha wenzake watafaidi. Kwa hiyo unashangaa yuko pale yuko We chukua kikombe, nachukua. Yaani anaona kila anachokiacha wenzake watafaidi. Hatukimgawia nyama anachungulia kwa wenzake, mimi umenipa ya mfupa. Ukimpa mnofu, mimi ya kwangu haina mfupa. Yaani chochote unachokifanya yeye ni kulalamika.